Shalom, shalom kwa wale ambao mnanisikiliza. Nina appreciate kwa wale watu ambao wanafuatana na ule ujumbe Mungu alinipatia kuhusu uchaguzi ambao ulipita mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 9, ambapo niliondoka na ujumbe ambao nimesema na nimerudia tena ni kwamba it was a golden message. Huo ujumbe nataka uanze kuangalia haya mambo. Niliondoka hapa, unaona nimesimama kwa hizi pillars unaziona hapa, ambayo ndio main entrance ya kuingia hapa kwa chapel hii ya hili kanisa. Hii chapel ndio ni Rehoboth Chapel. Ukiangalia hapa juu, mulika hapa juu kwa dirisha. Ukiangalia hapa juu unaona kwamba madirisha yote ya chapel Mungu ameleta, na Mungu pia ameleta milango ya hii chapel, milango mitatu ameileta, tuko nayo. Ile kazi imebakia tu peke yake ni hiyo madirisha kuwekwa juu, ambao tunaamini Mungu ata provide ili ianze kuwekwa siku ya kesho. Otherwise madirisha imeisha, ni madirisha mazuri kabisa. Ni kwa nini nimeongea hivyo? Wale wenye akili ndogo watakimbia waanze kusema, unajua sasa anatuambia hivyo ndio bado tutume, ndio aombe pesa. Unajua kuna baadhi ya watu ambao mmekuwa mkiongea mnasema hapana, kama wewe ni mtu wa kweli wa Mungu, toa hiyo paybill umepeana hapo. Nimewajibu baadhi ya wengine, leo nataka kuwajibu. Mungu mwenyewe ndiye alipanga kazi yake ifanywe na sadaka, ifanywe na matoleo, ifanywe na dhabihu, fungu za kumi zilipwe, sadaka ya hiari na ya upendo, ya kujitolea. Sadaka ni aina mingi sana. Mungu mwenyewe alimtoa Yesu Kristo ni kwa ajili ya maisha yetu. Alitoa the best ile alikuwa nayo. Ukisoma pale Mwanzo 22 hadi 14 kuteremka kutoka 22, Isaka hapo Abrahamu anaambiwa nipatie mtoto wako ambaye unampenda. Tunakona watu kama kina Ana waliosimama, anaambia Mungu nipe mtoto, na akiwa peke yake nitakupatia kama ishara ninakupenda. Kwa hivyo wale watu ambao mmekuwa mnatoa ni kwa ajili ya hii kazi. Hii kazi inaendelea. Rehoboth Chapel inaendelea mbele. Madirisha yote nimesema tumepata. Tunasema to God is all the glory. Wale wamehusika wote, mmehusika nyote na sadaka zenu. Mimi nawaambia ukweli, apokeaye nabii kwa jina la nabii atatuzwa pamoja na huyo nabii. Mtu mtakatifu kwa jina la mtu mtakatifu atatuzwa pamoja na yeye. Wacha nikuje kwa hii maneno. Ninasema hivi, niko na karibu siku 12 nimenyamaza tu, nimetulia, tunaendelea kuomba. Zile siku 40 zinakuja kuisha mwisho wa huu mwezi. Najua kuna watu wengi ambao tunaendelea kuomba pamoja. Wengine mko hapa Kenya, wengine mko Amerika, wengine UK, Germany, wengine mko Qatar na mataifa mengine, na wengine hata najua mnanifuata kwa siri, lakini wale ninawajua ni kuna watu wako hapa, wengine diaspora, wengine pia umejiunganisha na sadaka zenu. Unasema unatoa hiyo sadaka ili wakati tunaomba hizi siku 40, huenda hata wewe hauna nafasi sana ya kuomba, lakini unapotoa hiyo sadaka yako ya kujiunganisha utakuwa pateka na kile Mungu amefanya. Mimi sishurutishi mtu yoyote, lakini ninasema hivi, namshukuru Mungu kwa wale wote mmeamini Mungu amenituma wakati kama huu. Wacha niseme hivi, naomba ufuatilie kwa makini ule ujumbe uko hapo chini. Zile part 1, part 2, part 3 ambazo ziko hapo chini, sifuatilie kwa makini sana na utumie wenzako. Jambo la kwanza, Mungu aliyesema ametupatia uchaguzi wa amani alimaanisha hivyo. Ndio naona hata hawa watu walikuwa wanaitwa, huu mlengo ulikuwa unaitwa wa Azimio. Ninasema ulikuwa unaitwa maana kulingana na Mungu ni past tense, kulingana na anga ni past tense. Kile mnaona saa hii ambacho kinasema Azimio kuinuka, nilisema ni kelele ama ni scarecrow. Nikiondoka hapa chini ya mti, niliondoka na mbana ya bendera ya Kenya. Sina, haiko hapa lakini imejaa kila mahali.
Ikiwa na mstari moja uko Zaburi ambao ni Psalms 46:10, ambapo Biblia inasema hivi. Ninataka usikie vile mstari unasema. Unasema hivi, Psalms chapter 46 and 10, maandiko hapo inasema, "Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth." Watu wa Kenya, mimi ninawaambia hivi. Ndadi spoke to me. Ndadi aliniambia kila kitu, na Ndadi akaniambia kwamba ni yeye ako in control. Kwa hivyo mtulie kabisa. Be still, Kenyans. Be still, all the tribes of this nation, and you will know that Jehovah God is the one reigning in this nation. Siku ya kesho ni kilele na ndiyo mwisho. Wamisri mnaowaona hamutawaona tena. Hii maandamano Raila ameitisha ndiyo yake ya mwisho kuitisha, maana na ndio nakuta alisimama akasema kwamba hii maandamano itakuwa mama, itakuwa baba, hakutakuwa na ingine aina yake. Na ninashukuru Mungu, maana mimi nilipokuwa nikiombea huyu kiongozi wetu, na mimi nampenda, mimi na huwa nasema perfect love casts out fear. I've been praying for this man in particular, Raila Amolo Odinga na wale wengine waombea. Na hebu sikieni niwaambie, Raila Odinga, nilikwambia kile Mungu alinituma nikwambia, na ninajua ujumbe ulikufikia, maana nimepigiwa simu na watu wengi kutoka kwa kambi yako, wetu wako karibu na wewe, na wengine wananiambia ni Mungu gani huyu amekwambia. Hiyo maswali mnauliza ni Mungu gani? Hakuna shida. Kuna wakati Farao pale Kutoka 5 mstari wa 2 alienda akaambiwa na Musa, waachilie watu wa Mungu waende. Farao kwa kiburi chake, na labda ni ukweli hakuwa amewahi kujua Mungu wa ukweli. Nilikwambia Raila, huenda wahubiri wote Kenya kuna vile unawaangalia katika maeneo ya kiroho, na ni huenda maybe unaona, maana najua nyinyi wa nini, the priest of darkness, kuna vile mnaweza kuangalia muone mtumishi wa Mungu ambaye amesimama na mwingine hajasimama. Nilisema namna gani? Raila Amolo Odinga, nilikwambia Mungu anakupenda, Yesu anakupenda, na ndio sababu aliniambia nikwambie unaishia siku zako za mwisho mwisho, na katika potolo yako nikikuombea, mimi niliona siku zako zinapungua kila siku, kila siku, kila siku. Raila Amolo Odinga, baadhi ya makosa umeendelea kufanya na unaifanya ukiwa unasikia sauti ya Mungu. Wakati watu wanasimama wanasema, to Baba the Great whom we owe our lives, to Baba the Great whom we owe everything, to Baba the Great. Raila Amolo Odinga, nilikwambia hivi, hiyo neno ilipotamkwa, Mungu mwenyewe nilisikia sauti vizuri, kaburi yake imeanza kuchimbwa. Mwambie kaburi yake imeanza kuchimbwa, maana mimi Mungu sitashiriki utukufu wangu na mwanadamu yoyote. Enda umwambie, mimi ndio nilichagua Kenya, mimi ndio nilichagua taifa ili iniletee utukufu. Na maana ameanza sasa, amefika kiwango anaabudiwa akisikia, anakubali zile ibada. Enda umwambie kaburi yake imeanza kuchimbwa. Wale watu mmekuwa na tetesi, ndio nakuta leo tu naongea na nyinyi, hata sihubiri sana. I'm just talking to you in particular. Wale watu ambao mko pale tu mnauliza kama Farao vile aliuliza pale Kutoka 5 na mstari wa 2. Samahani, anauliza Musa, ni Mungu gani huyo ametumana wana wa Israeli watolewe katika utumwa? Kwa muda mrefu Raila Amolo Odinga umeshika akili za Wanakenya na hasa kabila yako, na unawahatarisha maisha kila siku, unafanya wapoteze damu yao. Umefanya wamama wanalia siku ya leo sababu kwa madai ya kwamba kuna haki unapigania, na hiyo haki sio haki. Haki ni haki gani hiyo? Kila wakati unaposema haki yangu, damu inamwagika na watu wanakufa. Je, hakuna njia ingine unaweza tumia? Maana njia ziko mingi, na ni vizuri Raila Amolo Odinga ujiulize baadhi ya haya mambo, maana kuna watu ambao wanaokuzunguka. Wao watu nilikwambia ni wao wanakusaidia siku zako sikimbia kimbie kuliko vile zilikuwa zinakimbia. Mimi nakupenda, ndio sababu kwa upendo nilikwambia yale ya ukweli Niliyoyaona, niliyoyasikia, na nikakwambia amend your ways, nikakwambia Raila rudia hapo, nikakwambia wacha kile unafanya kupigana na serikali iliyoko sasa, unapigana na Mungu mwenyewe, na Mungu mwenyewe atakuzuia, atakuresist. Na ninashukuru Mungu maana kesho ndiyo mwisho, ndiyo kilele cha kile watu wanakuwa wanangojea. Maandamano unayodhania kuna kitu tofauti italete, kuna impact italete, itakuwa ndio mwanzo wa kuanguka, kusambaratika na kutawanyika kwa kile umekuwa ukifanya miaka hiyo yote. Ni kwa nini Raila Amolo Odinga saa hii umekuwa mbioni, unasema unalalamikia high cost of living, wakati huu ulimwengu wote na hata nchi nyingi Afrika tunaelewa hakuna mvua, na hiyo mvua vile hakuna. Mimi siko kuangiza kuhusu hiyo jambo. 2020 tukivuka huo mwaka, I spoke with the niliongea na watu wale nilikuwa karibu na wao, sikuwa nimeingia YouTube wakati huo, na nikawaambia Mungu ameniambia kuna njaa inakuja, there is a famine which is coming, na nikawaambia yale mambo niliongea, na hiyo sitaenda kuingia sana. Na wakati ulimwengu unaelewa kwamba hakuna mvua na hakuna hii na ile ingine, wewe mwenyewe badala, I mean, wewe mwenyewe ndio tu siku moja umesimama, umeenda pale Nakuru, umeenda Isiolo, na hiyo neno uliongea ukiwa kule Kitui mara tatu. Raila Amolo Odinga ulisimama na wale wanaokufuata, wale wanaokukwambia wewe ni Baba the Great, wale wanaokuambia you will make it, wale wanaokuambia ukombozi wa tatu. Raila, mimi ni Apostle Nicholas Mwongela, a man, I come from Makueni County. Mimi niko hapa hapo, unaniona hapa tu ndio namtumikia Mungu, lakini hebu sikia, mimi ni sauti ya Mungu kwako. Ukisikia hii sauti, Mungu atakusaidia. Usipotii hii sauti, hata wale wanaokuzunguka, watu kama kina Kalonzo, value yao imepotea kiwango ya kwamba sina haja kuongea juu yao, maana ni klasi ya kina Kalonzo, ni klasi ya nini, Kelvis Ngaucho, na Kalonzo ni ako sahi ameteremka bei, ameenda klasi ya huyu mtu anaitwa Kanuru Okanga na hao watu wengine, watu ambao wanamdharau Mungu, watu ambao hawataki kusikia. Na Raila, hii mbegu ya madharau nataka nikueleze, na ninakueleza wazi, wewe ndio umepanda, na wale watu mnafuata Raila, hebu angalieni ile madharau mko nayo. Wakati Wanakenya wanainuka, wanamwambia Mungu, wanamwambia Baba, tunaomba mvua. Rais Dr. William Ruto anasema Baba, tunataka mvua. Viongozi wote wanataka mvua. Mnasimama mnasema hatutaki maombi, tunataka Raila. Haya basi, mtainuka aje? Ni high cost of living gani mnalalamikia? Maana Biblia inasema Mungu asipoujenga mji, wanaojenga watajenga bure. Mvua vile imepotea, wanyama wanafariki. Hata Biblia inasema when a thirsty ground inamlilia Mungu, which means hata hii nchi huwa inalia, iko na kuna pale machozi ya nchi inakaa. Maana unaona wakati mwingine Mungu, Biblia inasema pale Ufunuo 12, kuna wakati kulikuwa na vita mbinguni, nyoka anapigana na mapenzi ya Mungu. Alipokuwa anapigana nayo, Biblia inasema alipigwa, nafasi yake haikupatikana mbinguni. Ninataka kuambia for free Raila Amolo Odinga, maana umeishi kumdharau Mungu, nafasi yako katika siasa na anga ya Kenya imeisha. Na mimi nakwambia kitu kingine, nilisikia ukisema hii neno na ikanusha siku ya leo, na ninasema ulisema hata saa hii ni kifa, maana wewe mwenyewe umekubaliana na kile Mungu anasema. Wewe mwenyewe unasema uko tayari kukufa. Mother deputy wako anasema ako tayari kukufa. Mimi nasema hivi, alafu unasema kuna neno lisema, hii neno lisema ati hata ukifa roho yako, the spirit of Raila Amolo Odinga itabaki Kenya. Ninatangaza na ninakwambia, ukienda utaenda na roho yako, maana Kenya hatutataka kuona wamama wanabaki wajane, hatutataka kuona kizazi kinachomdharau Mungu. Raila, kimwanadamu umefanya mambo mengi, kisiasa, kimambo ya wanadamu, unasema hii ifanywe hivi, hii ifanywe hivi. Umefanya mambo mengi kama mwanadamu, lakini shida yako ni moja tu, Raila Amolo Odinga. Huyo ni Apostle Nicholas anaongea. Hakuna shida ingine uko nayo, shida yako ni moja tu, umevuka mipaka ya Mungu. Wale wanaokutetea, kuna hata wengine wale mnanipigia, mnaniambia kwa kutaja Raila tutakuja na tutakuua, tutafanya mambo kama yale. I think niliwatumia picha yangu Na nikatuma tena na nikawatumia namba na ninarudia tena. Namba yangu ni 0700 217 and 222. Ukija Makueni County, itisha nini, uliza gari za kwenda Kalawa. Kuja tu hapa utanipata kwa mlima, na ukuje wewe ambayo mwenye kiburi, kisasi cha madharau, kisasi uzao wa nyoka, mnaofikiria Mungu ni kama wanadamu, mnaofikiria kuna kitu mnaweza kufanya juu ya kitu chochote ambacho kiko mikononi mwa Mungu. Ninakurudia Raila Amolo Odinga, mimi Mungu aliniambia, na ndio sababu mliona nimefanya kutembea taifa nzima. I think it is good mwanza kujiuliza hii maswali. For 3 good weeks, my prayer walk from Maia Makueni to Nairobi State House, nikipeleka ujumbe wa uchaguzi, ilienda viral, the most popular show in Kenya, na ikaingia kwa masikio ya watu. Rais aliyeondoka ambaye pia ninajua ako behind the scenes kuangalia serikali ya Dr. William Samoei Ruto inaanguka. Mimi nawaambia for free, ndio nakuta hata sitilii maanani. Nini, our former head of state, nilikuwarn na nikakuambia any slight mistake, whether watu wanaona ama umejificha ile design ya kinyoka ya kufanya chochote ili taifa hili ati it's like uzuie isiingie katika mapenzi ya Mungu. Nilikwambia bendera ya Kenya itateremshwa nusu mlingoti. Hiyo si kukwambia leo, ni kitu tunakukumbusha. Enda kwa channel yangu, niliiongea before the election. Ukisikiza ujumbe ulio hapo chini, wana wa Israeli walipoondoka Misri, Farao alifikiria awafuate. Uhuru Kenyatta, ulifanya vizuri ku hand over power vizuri, maana nilikwambia utashindwa na utatokea mlango wa nyuma ukiwa umeaibika kwa kukataa kusikia sauti ya Mungu, kwa kukataa kukubali maana Mungu nilikwambia ameniambia nikuja kwako kama sauti ya mwisho. Kile nilikwambia kilitimia. Ulikuwa na kila kitu, hamkufaulu. Saa hii kile kinaendelea, Wakenya sikieni, ni kama wakati Farao alisema tunatoka nje tuwafuate wana wa Israeli tuwarudishe katika utumwa. Walifaulu na wakufaulu, maana Mungu alikuwa na mpango. Kwa hivyo wale wa Kenya na hata wale waombaji, wacheni niwaongezee imani kidogo. Wale mko pale mnaomba Mungu, tunaomba zuia hii, hapana. Wacheni maandamano ikuje, wacheni kile chote huu utawala wa nyoka unataka kufanya, yale yote wanafanya, mipango yao yote, wacheni itokee yote, na nyinyi mtaona kwamba Mungu wa mbinguni aliyechagua ili taifa izalishe uvuvio na mapenzi yake, mtaona utukufu wa Bwana. Ninasema Kenyans, be still. Waombaji, Mungu amejibu maombi yenu, ni kusimama mkijua kwamba tunapiganiwa na Bwana. Musa alijaribu kwanza kulia Dr. William Samoei Ruto na wale watu mnapenda nchi na viongozi wengine, ninajua mnatumia venue zote kujaribu kusema hii kitu ni mbaya, hata watu kutoka nje na our sons and daughters in the diaspora. I'm here to give you hope. I'm here to tell you something ile ambayo wekeni kwa masikio yenu. Kila mnaona Kenya na maandamano ile ambayo Raila anafanya ni yake ya mwisho kufanya. Taifa hili uchumi wake utapona. Hii Mungu aliniambia huu mjengo mnaona hapa ni ishara kwa Kenya nzima. Tuliondoka kwa mti yapita miezi minne, saa minne mitano, lakini saa hii mnaona kazi ya Mungu ile inaendelea. Madirisha imekuja, yote imekuja, maana Mungu ataenda kujenga hili taifa. Uchumi wa Kenya utaenda kujengwa na Bwana. Kwa hivyo nasema hivi, Raila uliyesema Mungu ukonjoa mvua, unataka the cost of living iteremke aje? Uko na uhusiano mgani na Mungu? Wewe unaweza kwenda usimame hivi na mwambie Mungu tunataka mvua, na Mungu akushikie. Ulimtukana ukamwambia na anakonjoa mvua, ukasema barabara za kwenda kwa Mungu ni mbaya. Raila, hiyo njia ingine ulichagua inaonekana kama ni nzuri, maana ni pale unaambiwa Baba the Great. Kila mtu akisimama, unajua baba akisema konjoa konjoa, baba akisema ara unaara. Mimi nakwambia hivyo, hiyo mambo yote umeyasikia, si mbali. Very soon, very soon, the world will know that when God speaks, he will not argue with men. Numbers 23:19. Sio mtoto wa mtu. God is not a man To speak and lie. I know the government we have, Kenya Kwanza, it was given by God. Every teething problem with that government, it will be healed. And all of us, we don't have any choice. It is that we pray for that government to start. So wale watu ambao mko na hofu, Raila atafanya nini, atafanya nini, atafanya nini? Nothing he can do against what God has started to do. Philippians 1:6. You started good work in this nation, he will accomplish it. Dr. William Samoei Ruto, be still. Simama, fanyeni tu kazi yenu, mtaona vile Mungu atapigania hii taifa. Ushindi wa ile serikali iko ulipeanwa na Mungu, na sijui ni nini mnabishana. Uhuru Kenyatta, you had the systems, you had the money. Nyinyi ndio jamii kubwa hapa katika taifa la Kenya, with all the money, with all the nini kule kunini kule nini na kule nini mko na nini, mko na pesa yote, hata pesa tu ambayo tunatumia ikiwa na nini, tunatumia ikiwa pesa ambayo tunatumia ikiwa na jina ya baba yako. Lakini nataka unisikie Uhuru Kenyatta, achana na mambo ya pale Mungu anaelekeza taifa, na sikubembelezi na sikwambie hivyo urudi, na mimi sikwambie hivyo tupate huruma kutoka kwako. I told you and I repeat it again, wachana kung'ang'ana na mapenzi ya Mungu. God himself will again resist you. Ulishindwa na mipango yako yote uliokuwa umepanga. Ulikuwa mpango mzuri. Nilikwambia dhambi moja uliyofanya, mambo mengine hata yale ulifanya, ulitupa stima, ukatengeneza barabara, ulifanya kazi nzuri. Mwanadamu ako na weaknesses mingi. Mimi hakuna kitu kingine nitasema ulifanya vizuri wakati wa nini, ulifanya vizuri. Oh, mke wako alifanya mambo mazuri, linda mama, linda mtoto na vitu kama zile, hakuna shida. Na mambo mengine ulifanyia taifa ambao saa hii inawezekana watu wasikudhamini kwa hiyo, lakini mimi nasema hii kosa moja ulifanya, ulikupakuwa na Nakuru na Ruto amefanya hiyo kwa niaba yako. Ulisema Mungu ikitupa ushindi tutarudi hapa kukushukuru. Badala ya kwenda Nakuru kumshukuru Mungu, ulikuja ukasalimiana na Raila ambaye anasemanga yeye ni nyoka, na nchi yote ikaanza kusema kama sio Raila hakungekuwa na amani Kenya. Wale mmejipata umetamka hiyo neno, ninasema repent